This is my husband and I'm pregnant.
Uko na mimba?
Yeah, 6 months.
Ha. Mm.
Unataka?
Nimependa.
Unanipenda kama nani? Mi sitaki. We.
Gosh, huyu ni brother yangu unafanyia hivi.
Ni nini ananipea?
Sasa mbona umfanyie hivyo?
Ni wewe unafaa kunipea ama ni yeye?
Mbona ugonge? Mbona salimia huyu?
Babe, like seriously? Like seriously? All this years hujani miss mimi?
Sasa unanibeb na hata huwezi msalimia. Si umsalimie kwanza ndio ujue ni nani.
Huyu ni nani kwangu? Namsalimia kama nani?
Msalimie kwanza, then you will know what next.
Kama wait.
That is why niliamua kumhand over kwa brother yangu. At least atake care. Ni mtu mzuri by the way.
Wait. Afanya nini? Unajisikia kenye unasema kweli? Udu? Udu?
Si brother yangu ako sawa. So brother yangu ni kama mimi.
Siwezi.
Brother yangu
So unataka brother yako aoe Moraa? Ha?
unajua tulikuwa tumelala na yeye, but unajua ile, unajua kudate si marriage.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Dating hainanga shida. Mnaweza date mtu mmoja, hata kama ma brothers mnaweza date mtu mmoja.
Mm.
Nilikuwa nafanya everything kummake happy, kumsatisfy. Kumbe mtu ananicheza tu, alikuwa ananitumia, hana hata feelings. Si uliona nikimhug hata hataki. Ni sawa. I can't force kama una feelings zangu, siwezi force.
But si nimekupatia brother yangu. Tutakuwa tu in the same compound mimi na wewe.
Okay.
Tutakuwa in the same compound.
Pia mimi the same way sina feelings na brother yako as the same way una feelings na mimi, so we can't help each other.
Jaribu. Give a try.
Oh, the same way I can't give it a try.
Mimi nilijaribu, hata mimi kuna time sikuwa na feelings kwako.
Ukajaribu.
Nilijaribu. Hiyo time tulikuwa tunaongea for 3 years, for 3 good years.
Hiyo ulijaribu.
Sasa unataka pia yeye ajaribu.
Pia mimi nijaribu.
Jaribu hata 1 year.
Nataka pia mimi nijaribu.
Hata mwaka.
Pia mimi nataka mtu mwenye napenda, mwenye niko na feelings na yeye kama ume move on. I can't force.
Hello, hello guys manze, welcome to ONDIEKI KENYA. Aya maka ONDIEKI KENYA wenye unaingia ndo maybe first time kufika kwa hii channel manze, consider doing what? Consider subscribing na maybe you are a returning subscriber na kuambia I love you so much. So manze, last time tumekuwa na Moraa, tuliongea na Moraa tukaongea 1 2 3. So akasema ya kwamba kuna mambo yaendi poa, hata haisi vizuri. So nimeamua nitafutie majamaa hapa tuongee kama tuko wote hivi, tujue vile Moraa anasaidika. So ukoje ndugu?
Mimi niko poa kabisa.
Aha.
Niko tu salama.
Aha.
Na nilikuwa tu naomba tu Moraa akubali.
Mm.
Ndugu yangu tu.
Haya, ndugu ukoje wa?
Ah, niko poa. Eh, niko poa ndugu.
Ah, Moraa.
As usual siko poa na sioni kama nitakuwa poa.
Mm.
Eh.
So bro, liniambia unaitwa Benja.
Benja.
Benja, so nimetafuta Moraa nimemleta hapa. So unaweza muongelesha hapa. Sababu nimeona tukikuwa airport mambo haikuwa vizuri. So nimejaribu nimemleta hapa tuone vile inakuwa. Hebu muelezee tuone kama inaweza nini.
Moraa, kitu tu nilikuwa naomba tu ukubali tu huyu ndugu yangu.
Hadi naitwa Moraa. You can't even babe me. Moraa.
Sahii unaelewa tu siwezi kubeb juu niko na babe. Itakuwa ngumu kubeb.
Endelea, endelea.
So itabidi tu umenisamea juu kitu yenye isha happen isha happen.
Unaona?
Maji yamemwagika hatuwezi yaokota.
Unaona mi siwezi kusamea walai. Siwezi. Juu pesa zenye nimespend kwako, ulikuwa unaniambia kitu sikuwa na delay. I was giving you, sikuwa na delay.
Sahii tusiongelelee pesa.
Sikuwa na delay.
Tusiongelelee pesa.
Nini?
Sahii tunaongelelea hisia za watu, si pesa.
Unajua venye nilikuwa nakupenda.
Tuweke pesa kando. Kama ni pesa ninaweza kurudishia.
Mbona ukanicheza? Mbona ukanicheat?
Achana kwanza na hizo ni vitu zenye zitakuja baadaye.
Shida ni mbona ukanicheat?
Kusema mimi sikuwa na hisia kwako.
Unajua venye nilikuwa nakupenda for real wewe. Mbona hukuniambia then?
Sikuwa na feelings.
Mbona hukuniambia?
Sikuwa na feelings.
We mbona hukuniambia?
Niliamua nikuje kukwambia tu ukifika Kenya.
But we mbona ulikuwa unanicheza, unaniombaomba pesa hapa na kutumia, kumbe unalisha mama mwingine.
Bro, unasikia bro, Moraa hapa kuna malalamishi mingi sana. Mbona hukumwambia mapema hivyo?
Mbona hukuniambia?
Nilikuwa nimwambie Moraa, nilikuwa kitu yenye ilifanya ni ngoje ngoje hivyo.
Mm.
Huyu bibi mwenye tuko na yeye nimemuoa, tumekaa na yeye for almost 1 year.
Mhm.
So hapo hivyo mbeleni nilikuwa nafikiria feelings za Moraa zitakuja venye alikuwa mbali.
Mm.
Alafu aliniambia atanipeleka kwa wazazi.
Mm.
Muulize.
So in the process mimi nikingoja feelings zirudi, mimi of course nilikuwa na plan nimpeleke kwa wazazi akikuja Kenya, but sasa makosa yenye ilifanyika ya kwanza aka delay.
Nini ika happen?
Alikuwa akuje last year.
Fuck.
Mhm.
Hiyo venye alikuwa kuja last year, akafanya nini? Akadelay, akaongeza mwaka moja.
Mm.
Sasa hiyo mwaka moja yenye aliongeza, mimi wazazi wangu nilikuwa nishawaambia nafanya nini?
Mm.
Bibi yangu anakuja this year. So kufika end month, kufika end year, akasema hawezi fanya nini, eti hakuji.
Mm.
Alafu pia feelings pia hazikuwa zimefanya nini, hazikuwa zimerudi. Mi nikaanza kumuona ni kama yeye ni muongo.
Niliongeza contract juu aliniambia ati kuna project anafaa sijui afungue, sijui kama ulifungua, then ukaniomba pesa mingi nikakutumia. That's why nikaongeza contract, lakini anasema ati nilidelay. Sasa kudelay si nataka nikumake ukue happy, that's why I delayed.
So project na kuongeza contract zilikuwa vitu mbili tofauti. Project of course nilikuwa nafaa nianzishe nini hiyo project. But sasa hiyo contract yeye alikuwa anafaa kuja by the end of the year, na nilikuwa nishafanya nini, nishaambia wazazi. So the parents were expecting nikuwe nimeoa by the end of the year. So mimi personally aliniambia mwezi wa mwisho ndiye aliniambia, "Babe, you know what, I'm not coming." So niko zile za mbona tena hukuji, eti yo niliamua acha niongeze contract ndio nikupatie pesa. Yeah, nashukuru alinipea pesa ndio niendeleze the project yenye nilikuwa nayo. But the project angeniambia initially like alikuwa anataka kuongeza contract ndio anipee pesa, ningekataa.
Mm.
Juu nilikuwa nishaambia wazazi nafanya nini, anafaa afanye nini, anafaa kuje. Na by the end of the year tulikuwa tunafaa kuoana.
Sasa nataka uniambie ukweli.
So hiyo ndio iliharibu.
Zi.
Lakini bro,
Pia feelings hazikuwa zimerudi hivyo sana.
mm.
So in addition na venye aliongeza contract without mimi kujua, hata pia kuniconsult, hiyo pia tena ikaongeza ikafanya feelings mimi nikamwona kaa yeye ni muongo, alafu feelings pia hata zikapotea kabisa. So kuanzia hapo hivyo hata yeye hako kuna mwezi yenye hatukuongea kabisa.
Lakini bro kama uli mm.
So hiyo mwezi yenye hatukuongea ndio nilikuja in contact na my wife.
Mm. So bro, unajua mtu kuongeza maybe mwaka moja contract, si at least ungeambia wazazi ya mtu alikuwa kuje imekuwa hivi na hivi, sababu yeye ni nchi ya wenyewe unajua. Sasa maybe kama ilidiffer haikukuwa vile ulikuwa unataka, si unge
Hata wewe unajua mtu akiendanga Gulf anafaa kuenda maybe ikienda sana inakuanga for 3 years. But sasa yeye alimalizanga 3 years, sawa. After amaliza 3 years akaongeza mwaka moja. So the third year nilikuwa nishaambia wazazi alikuwa kuja the third year, sawa, akaongeza contract. So nikamu expect the fourth year ndiye alikuwa anafaa afanye nini, afike Kenya. The fourth year tena akaongeza contract ingine. So unaona mimi singemngoja. Pia miaka yangu ilikuwa inaenda. So nilikuwa naona tu hadi fifth year ikiisha bado tu ataongeza contract.
Kwani huwezi kuwa patient kwa mtu mwenye unapenda?
Unaweza kuwa patient lakini miaka haingeni allow. I'm getting old.
Mm.
Yeah.
In short, usha move on.
Nisha move on.
Umepata mtu.
Nimepata mtu, I'm sorry to say so.
Hivyo. Huwezi nipenda back.
Itakuwa ngumu but pia brother yangu anakupenda. So personally sahii nikisema nakupenda pia nitakuwa na hurt watu wawili. Kwanza watu watatu. Mi mwenyewe nitakuwa na jihurt, nitakuwa na hurt brother yangu na my wife.
Hadi ashakuwa your wife.
Mm. Wewe bro unasemaje?
Mi nimeshampenda hata wakikorofishana hapa hivi.
Mm.
Mi naye nimeshampenda hata kutoka kitambo venye tulikuwa na yeye, venye tu amefika hapa hivi huko mahali tulikuwa huko airport, venye tu alifika hapa hivi akaniruka ati hanijui, lakini tulikuwa tu tunakaa na yeye, tunashinda na yeye.
Mm. Mm.
So
Wewe, venye tulikuwa tunashinda wewe uliniambia unanipenda? Alafu unanikujia na magift hapo airport, nataka nifurahie nibambike.
mi
Uliniambia unanipenda?
nimeshakupenda sasa, sijui kutakuwa aje, lakini nimeshakupenda.
Mm.
Eh.
Unajisikia kweli ama kitu yenye unaongea? Unajisikia?
Wewe unajua bro, hata mimi unanichanganya kidogo, sababu unajua sasa Moraa amesema hawezi kukubali, wewe ni brother ya Benja, unaona?
Ni brothers, ni brothers. Nitoke kwa huyu nikuje like seriously.
Ilikuwa kitambo. Ilikuwa kitambo.
Lakini si
Tukidate ilikuwa 5 years ya, nini back. So 5 years back ni kitambo.
like okay.
Okay.
Haitakuwa fair kwangu, my wife na my brother.
Unajua sasa bro, umesema ulikuwa unataka Moraa. Moraa na yeye amekataa, amesema hataki hiyo maneno.
Haiwezekani.
Mm.
Sasa brothers na date brothers aje? Haiwezekani. I can't love him back.
Na bibi yako alikuwa anajua kwamba mnakula pesa ya Moraa?
Yeah, alikuwa anajua, si nilikwambia hatukuwa tunakula. Alikuwa anatusaidia. Nilimwambianga Moraa is my good friend na anaweza kubali kunisupport financially.
So hukumwambia mlikuwa mna date naye?
So nilimwambianga tulikuwa tuna date, so alikuwa like my ex. So nilimwambianga he is my ex.
Ulimwambia Moraa ni ex wako?
Yeah, nilimwambianga Moraa is my ex.
Ukamwambia akituma do ni kama anawasaidia.
Yeah, nilimwambianga Moraa ni ex wangu na alikuwa anataka turudiane, but nilikuwa nishamwambia haiwezekani, unaona. So yeye mwenyewe alikuwa anajua Moraa ni kama anajaribu kunibribe na hiyo pesa.
Oh, sasa yeye alikuwa anachukulia kama Moraa anakutumia pesa ndo umrudie. Lakini bro umefanya.
Wamekuwa wakitumia pesa zangu wanabambika tu. Ni sawa. Ni sawa. I can't force kama una feelings zangu, siwezi force.
But si nimekupatia brother yangu. Tutakuwa tu in the same compound mimi na wewe.
Okay.
Tutakuwa in the same compound.
Pia mimi the same way sina feelings na brother yako as the same way una feelings na mimi, so we can't help each other.
Jaribu. Give a try.
Oh, the same way I can't give it a try.
Mimi nilijaribu, hata mimi kuna time sikuwa na feelings kwako.
Ukajaribu.
Nilijaribu. Hiyo time tulikuwa tunaongea for 3 years, for 3 good years.
Hiyo ulijaribu.
Sasa unataka pia yeye ajaribu.
Pia mimi nijaribu. Nataka pia mimi nijaribu.
Jaribu hata 1 year, hata mwaka.
Pia mimi nataka mtu mwenye napenda, mwenye niko na feelings na yeye. Kama ume move on, I can't force. Juu hauna feelings?
My brother anaweza kukeep well.
Of course, lakini shida ni feelings.
He's a good man. Feelings zitakuja.
Uko unanipea advice like si wewe una feelings na mimi? Na mimi the same way to your brother. Mbona unani advice kama nani? Si pia mimi acha nini nipate mtu mwingine there outside nipende mwenye niko na feelings na yeye.
Siwezi furahia nikiona ukiteseka hapa nje. That is why naweza kuadvise kwa mtu mwenye naona anaweza kusaidia kwa hii maisha.
Mimi utake nifurahie. Okay, utake mimi nifurahie na huyo bibi yako. Nataka mtu mwenye pia mimi napenda the same way venye ananipenda. Si your wife anakupenda? Si ako na feelings kwako?
Ananipenda kabisa.
Si mnapendana? Then what? Niache pia mimi niende nitafute mwenye ananipenda back.
Mbona uende?
Pia mimi sina feelings kwake.
Haina haja. Haina haja.
Haina haja nini?
Aha.
Kwanza siendi hivyo venye unadhani. Nataka pesa zangu. Sitaki ubaki even a cent. I want my money back. Kila kitu. Kwanza unaona venye unakaa, mi ndo nimekuwa nikikuvalisha venye unakaa hivyo. Niambie nguo zenye kwanza ni mimi nilikubuyia hizi viatu.
Sasa kama umeanza kusema viatu ni zako, kama umeanza kusema viatu ni zako, utanilipa.
Ona, nazitaka back. Nataka kila kitu back. Umenipea nini?
Si nimekuwa nikikupea company.
Umenipea nini? Umenipea nini?
Nime waste time yangu yote kwako.
Company ndo, company ndo.
Nime waste time yangu yote kwako.
Hey.
Utanilipa hiyo time yote for good 5 years mimi nimeshinda nikiwa na wewe.
Nataka pesa. Unaona hizo pesa zote zenye nimekuwa nikikupea? Nataka back before niende, before ni cut off. Hizi viatu nataka.
Sasa kitu nimekwambia, kama nitakurudishia pesa zako, lazima utanilipa.
Nilikuwekea parcel zikakuja, nataka. Nataka hizo viatu. Sitaki nikuache na vitu zangu. It really pains.
Vitu zangu nitakurudishia kama utachukua brother yangu.
With conditions. My things with conditions.
Unasema utampea kila kitu yake akikubali kudate nini brother yako.
With conditions.
By the way, nitazipeleka kwa nyumba ya brother yangu niziweke huko.
Hivyo pia mimi
Sasa you will just come.
yeye ndo alikupea, yeye ndo alikupea hizo vitu. Wait, yeye ndo alikupea hizo vitu. So upeleke huko. So niziende huko.
Yeah, utaziendea huko.
And then what? Nimpende back.
Utaziendea huko.
Nimpende back. I can't love him back.
Nilikwambia you give a try. Give a try.
Si nimekataa. I can't give even.
Nilikwambia you give a try.
Ona, ona. Nataka niende pia mimi nipate mtu mwenye niko na feelings kwake. So ebu nipe pesa zangu mimi.
Give a try.
Nipe pesa zangu.
Nilikwambia pesa si shida.
Nakupea only 2 days.
Pesa si shida. Nilikwambia pesa si shida. Kama ni pesa zako unaweza kurudishia.
Si shida, mbona uko unaniomba basi? Nataka pesa zangu.
But with one condition.
Usibaki.
With one condition. The condition, nimekuwa nikikupea time yangu yote.
Sitaki ubaki hata na bob. Time ndo.
Utanilipa hiyo time. Na payment ya time yangu yote yenye nimekuwa nikikupea ni you marrying me.
Time, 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 time. Unamaanisha nini? Unamaanisha nini ukisema time? Time, time gani?
Kupigia simu.
Kunipigia simu. It doesn't matter.
Don't you think I was risking my marriage mimi kuchukua simu yako daily?
Ulikuwa unanicall, unataka pesa zangu.
Si eti unanicall juu na mapenzi.
No.
Ulikuwa unanicall kunitumia.
Hata naweza count the number of times nilikupigia.
Ulikuwa unataka pesa zangu.
Naweza count the number of times nilikupigia simu nikiitisha do.
Utanipea pesa zangu ama unipei?
Wewe ndio ulikuwa unanipigia kunipea do.
Utanipea my money back ama unipei?
So it was like you are bribing me nikupende.
Si unipendi, una feelings zangu.
Si ulikuwa unanibribe nikupende.
I want my money back. Unanipea ama unipei?
Hiyo nilikwambia nitakupea with one condition.
Okay, 2 days I'm giving you. Unipe pesa zangu. Then na vitu zote unipatie zenye nimeikupea. Usibaki na kitu hata moja. Juu nataka kuenda pia mimi nipate mtu mwenye napenda. Umesikia?
Umesikia bro?
Hata brother yangu anampenda.
Sitaki brother yako, kwani unasikia na?
Anakupenda.
Simtaki.